Tunaanza msingi wetu wa neno kwenye Zaburi 88 mstari wa 8. Soma moja kwa moja.
Wanijuao umewatenga nami, umenifanya kuwa chukizo kwao.
Wanijuao umewatenga nami, umenifanya kuwa chukizo kwao, nimefungwa wala siwezi kutoka.
Nimefungwa wala siwezi kutoka.
Huyo ni Daudi anaongea neno zito, neno la ajabu. Cha kwanza Daudi anasema wanijuao umewatenga nami. Hiyo tunaita spirit of rejection. Kumbuka baraka zote Mungu hupitishia baraka kupitia watu. Kumbuka fedha unazozihitaji ziko kwenye mifuko ya watu. Haya maduka uliofungua uko Kariakoo, uko wapi sijui wapi, maduka yote wateja unaowatarajia wanaitwa watu. Kumbuka atakaye kupandisha cheo au kukupa kazi ni mtu. Kwa hiyo Mungu mara zote huwa anaachilia baraka kupitia watu. Mungu huwa anawainua watu kupitia watu. Kwa hiyo adui anachofanya, adui yako anachofanya kwenye ulimwengu wa roho, wana block, wanakufanya watu waliokuwa wakusaidie wanakuchukia. Wanakuwekea giza, watu wakikuona, wakikuangalia wanasema huyu hafai. Yaani unawekewa usoni roho ya kutokufaa, roho ya kutokustahili. Wakikuangalia usoni wanasema no, huyu hakuna haja hata kumsikiliza, hafai. Unaelewa? Ndio maana Daudi anasema wanijuao umewatenga nami. Wanijuao. Unashangaa una sifa zote za kuolewa lakini hakuna anayekusemesha. Kumbe katika ulimwengu wa roho umewekewa roho ya kuchukiwa, roho umewekewa alama ya kukataliwa, the mark of rejection. Kuna watu wana alama ya kukataliwa, the mark of rejection. Hebu isome tena hiyo Zaburi, Zaburi 88 mstari wa 8. Anasemaje?
Wanijuao umewatenga nami, umenifanya kuwa chukizo kwao.
Wanijuao umewatenga nami, alafu umenifanya kuwa nini?
Chukizo kwao.
Kuwa chukizo kwao. Wanijuao umewatenga nami. Hiyo haitoshi, anasema alafu umenifanya kuwa chukizo kwao. Kumbe unaweza ukafanywa kuwa chukizo. Mtu akikuangalia na kuchukia bila sababu. Mtu akikuangalia anaona haufai bila sababu ya msingi. Kumbe ni roho. Ni roho, msikilizaji. Kumbuka maisha yanaanzia rohoni. Wengi wanajilazimisha kukubalika, wanajipendekeza. Kumbe katika ulimwengu wa roho ulishawekewa alama kwamba huyu hafai. Alama ya huyu hafai. Alama ya kuchukiwa, alama ya kuonekana wahovyo, alama ya kuonekana wewe hufai. Kuna watu hawaelewi, kila tatizo linaanza katika ulimwengu wa roho. Maisha yanaanzia rohoni. Unaweza ukatumia nguvu nyingi katika ulimwengu wa mwili, ukatumia nguvu, ukatumia vyeti, ukatumia hata watu wanaokufahamu, lakini ukafeli. Kumbe kila kitu kinaanzia katika ulimwengu wa roho. Ndio maana maandiko anasema wanijuao umewatenga nami. Alafu anasema umenifanya kuwa chukizo kwao. Kama wanaotakiwa kukusaidia wanakuchukia, atakusaidia nani? Kama wanaotakiwa kukuinua wanakuchukia, utainuliwa na nani? Kama wanaotakiwa kukupa kazi wanakuchukia, utasaidiwa na nani? Sitoki kwenye Zaburi, maana Zaburi itamfungua mtu fulani.
Amen.
Soma pale, anzia juu.
Wanijuao,
Soma nyumbani kwako na wewe.
wanijuao umewatenga nami, umenifanya kuwa chukizo kwao.
Wanijuao umewatenga nami, umenifanya kuwa chukizo kwao, nimefungwa wala siwezi kutoka.
Nimefungwa wala siwezi kutoka.
Rudia tena,
Wanijuao umewatenga nami, umenifanya kuwa chukizo kwao.
wanijuao umewatenga nami. Yani kuna watu ambao walikuwa na kutafuta zamani, sasa hivi hawakutafuti. Kuna watu ambao walikuwa na kupigia simu zamani, wanakusalimia, wateja wazuri, leo hawapo. Daudi anamuomba Mungu, anamwambia Mungu, wale wanaonijua umenitenga nao, alafu wananichukia, alafu nimefungwa Mungu, siwezi kutoka. Hiki kitu tunaita the cry for deliverance. I'm trying to say it, the cry for deliverance. Say it again, the cry for deliverance.
The cry for deliverance.
Yaani kuna kitu kinaitwa kilio cha ukombozi. Daudi alilia mpaka siku utakapoanza kulia, Mungu nimefungwa, siwezi kutoka.
Kuna watu wengine wanajiona wako sawa. Siku utakapogundua tatizo lako ndipo utakapopata ukombozi. Siku utakapogundua ulifungwa wapi, siku utakapogundua umepungua wapi, ndipo siku utakapofunguliwa.
Amen.
Lakini kama unajiona sawa, niko sawa, mke wangu mimi niko sawa, mme wangu mimi niko sawa, hauko sawa. Daudi anasema nimefungwa. Huyu ni Daudi anasema nimefungwa wala siwezi kutoka. Ni vizuri unyenyekee kutambua unahitaji msaada. Unajua kuhitaji msaada ni unyenyekevu. Lakini ukijiona uko sawa, uko sawa wakati usiku unaota ndoto unalishwa nyama, uko sawa wakati mpaka sasa katika umri ulio nao haujafanya kitu chochote cha maana, uko sawa vipi? Kubali kwamba kuna mahali nahitaji msaada.
Yes.
Ambaye hahitaji msaada ni Mungu peke yake.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Daudi anasema nimefungwa wala siwezi kutoka. Kumbe kuna watu ambao wamefungwa hawezi kutoka. Kila mwanadamu ana kifungo chake. Kila mwanadamu mwenye mwili huu kuna mahali amefungwa, kuna kona yake anayo. Kila mtu, kila mwanadamu aliye hai ana kilio kama cha Daudi, nimefungwa wala siwezi kutoka. Kuna mtu mwingine hawezi kabisa kutoka kwenye ulevi, hawezi. Kila anaposema leo ndio nakunywa pombe za mwisho, kesho atanunua baa nzima, atakunywa pombe za baa yote. Kuna mtu mwingine ambaye hawezi kabisa kutoka kwenye ulevi. Anaposema leo ndio nakunywa pombe mara ya mwisho, anashangaa kesho anakunywa zaidi ya jana. Nini? Ni amefungwa lakini hawezi kutoka. Kuna mtu mwingine hawezi kutoka kwenye roho ya umaskini. Anajitahidi kwenda kukopa benki, anajitahidi kufanya kazi kama tembo, anaishia kula kama sisimizi. Kwa nini? Kwa sababu kuna kifungo kinaitwa kifungo cha umaskini. Kuna mtu mwingine kaanza kufanya kazi tangu wakati ana nywele nyeusi mpaka nywele sasa zina mvi, lakini hajawahi nunua hata baskeli. Nini? Kupambana na pambana, kupambana na pambana mwanaume. Lakini kuna kifungo asichokijua, kwa sababu wengi wanatumia akili zao, wanatumia elimu zao. Kuna wakati degree inafeli, kuna wakati masters itafeli, kuna wakati PhD nayo itafanyaje? Itafeli. Lakini upako huwa haufeli. Hebu tambua, nimesema kushinda ni kutambua.
Amina.
Unapogundua kwamba unahitaji msaada, utapata msaada. Unapogundua kuna nguvu kubwa imekushinda, ndio Mungu atakusaidia. Unapogundua kwamba umeshindwa, ndio Mungu ataanza kukusaidia. Daudi anasema nimefungwa. Zaburi 88 mstari wa ngapi? Wa 8. Anasema nimefungwa wala siwezi kutoka. Kwa kuna watu mnaniangalia kwa njia ya TV, unahitaji msaada wa Mungu, unahitaji msaada wa maombi, kwa sababu umefungwa. Aliyekufunga wewe ana nguvu kuliko wewe. Hizo nguvu zilizokufunga, unajua adui yako akisha kuzidi nguvu hawezi kutoka. Ukisoma kitabu cha Marko sura ya 5 mstari wa 5, Biblia inasema kuna kichaa moja, anasema alikuwa akiishi makaburini siku zote, alifungwa siku zote. Kwa hiyo niangalia kwa njia ya TV, wenda umefungwa lakini hauwezi kufanyaje? Hauwezi kutoka. Ukijaribu kutoka unashangaa. Kila unapojilazimisha kutoka kwenye roho ya umaskini, unafanya biashara kwa nguvu, unasema sasa mtaji wangu unakwenda kuongezeka, unakuja kushangaa unapata hasara ya ajabu, unarudi zero. Unasema back to square one, back to zero. Unajaribu kuinuka, unakuja kuanguka flat, unakata tamaa. Nini? Kwa sababu kuna roho inapambana. Kuna wachawi usiowajua wanasema huyu hatutamwachia, huyu hatutamwachia. Sikiliza, shtuka mapema, anza kutafuta msaada wa kiroho, kwa sababu hizo nguvu za giza ambazo zimekufunga na hauzifahamu hazikuachii mapema, hazikuachii mapema. Lazima uanze kutafuta msaada, msaada mkubwa. Tajiri mmoja Marekani anaitwa Elon Musk, ni tajiri wa kwanza duniani. Anaulizwa swali, wewe pamoja na akili zako zote, hivi unaamini kuna nguvu kubwa ingine kuliko ulionayo? Hivi kuna mambo unayajua mengine ambayo kuna mambo ambayo huyajui? Akasema yes, wanadamu sisi kuna mambo mengi yametuzidi. Tajiri wa kwanza duniani akakiri kwamba kuna nguvu kubwa na kuna nini, kuna mambo mengine ambayo hayajui. Wapendwa, Daudi anasema kwenye Zaburi 88 mstari wa 8, anasema nimefungwa wala siwezi kutoka. Dada mmoja, samahani kwa kuongea hiki kitu, ni kitu kibaya, Ni kitu kibao sikuchukulia tofauti. Huyu dada ananiambia, anasema mtumishi, nahitaji maombi sana. Anasema nahitaji maombi. Nikamwambia maombi gani? Akasema mimi yani hapa niliko, yani kila siku lazima nizini na wanaume wanne. Yani lazima kila siku nizini na wanaume wanne. Na ikitokea nimeshindwa kuwapata, lazima nitatembea nivae nusu uchi, nitajitembeza, nitapanda hata bodaboda, nitaanza kumtekenya bodaboda, yani ili tu yani nitimize ile nini, ile tamaa. Na anasema apendi. Hebu niambie, mtu ambaye anazini na wanaume wanne kila siku, kila siku, kwa wiki mara ngapi? Ni nini? Ni kwa sababu sio anapenda, amefungwa na kutoka hawezi kutoka. Yani kuna watu wanatamani kutoka kwenye tatizo fulani lakini hawawezi kutoka. Kuna watu wanatamani kutoka kwenye kifungo cha kutumia madawa, hiyo pressure isiyoisha. Yani mtu anatamani aishi maisha ya afya lakini hawezi. Kuna kifungo cha magonjwa. Unajua magonjwa ni roho. Ugonjwa wote usiosikia dawa, nyuma ya huo ugonjwa kuna roho. Ugonjwa usio na dawa, usio na tiba, huo ugonjwa ni spiritual, ni ugonjwa wa nini? Wa kiroho. Kwa kuna watu wamefungwa. Kuna watu ambao wana vifungo vinaitwa vifungo vya siku zote. Yaani kuna watu ambao wana vifungo vinaitwa vifungo vya siku zote.
Zote.
Yaani kuna maadui wanataka we uendelee kuteseka. Kuna maadui ambao wanataka we uendelee kuwa maskini. Kuna maadui wanataka we uendelee tu kufanyaje, kuishi kwenye nyumba za kupanga. Kuna maadui wanasema huyu hatutamwachia hata kuja kuzaa mtoto. Wako maadui. Ndio maana Daudi anasema nimefungwa wala siwezi kutoka. Ukitaka kujua upo kwenye kifungo cha siku zote, kumbuka nimesema kuna vifungo vinaitwa vifungo vya siku zote, permanent. Hiyo inaitwa permanent what? Hiyo ni permanent nini hiyo? Permanent tight, permanent prison. Kuna kifungo cha siku zote. Unashangaa uko pale. Kila ukijaribu biashara inapotaka kuanza kuongezeka, dakika za mwisho unapata hasara. Kila unapojaribu kwenda kwenye hatua mpya, unashangaa unashindwa. Ni nini? Kifungo cha siku zote. Unajua kuna mtu anaweza akawa tasa kwa miaka 5. Huyu alikuwa tasa miaka 5, ikatokea akatumia dawa, kapata mtoto. Lakini kuna mtu huu ni mwaka wa 20, ametumia dawa zote, kafanya operation zote, lakini imeshindikana. Maanake hicho ni kifungo cha permanent. Hicho ni kifungo cha nini? Cha kudumu. Kuna mtu ananiangalia hapa, kuna watu walistruggle katika biashara, wakastruggle mwaka wa kwanza, mwaka wa 10, wakastruggle, wakaja wakafanikiwa. Lakini wewe ni shahidi, huu ni mwaka wa 30. Unafanya biashara za kila aina, dakika za mwisho unapata hasara, unarudi nyuma tena. Ni nini? Katika ulimwengu wa roho kuna maadui zako wamekufunga, wanasema huyu tutamfunga kifungo cha nini? Cha milele. Wapendwa, kuna watu wengine ambao ndoto, unapoota ndoto unarudi utotoni. Ile ndoto inaonyesha kabisa kwamba upo kwenye kifungo cha siku zote. Kuna watu wengine hawezi kabisa kutulia mahali pamoja. Leo ataanzisha biashara hii ataacha, ataanzisha biashara hii ataacha, ataanzisha biashara hii ataacha. Huyo ni mtu ana kifungo cha siku zote. Kuna watu wengine ambao tunaita wana round about spirit, roho ya kipleft. Hajui aelekee kushoto, hajui aelekee kulia, hajui arudi nyuma, hajui aende mbele. Round about spirit. Yaani kuna mtu hajui aelekee huku na umri unazidi kusogea. Hapo na miaka 55 hujui uanzishe biashara gani. Hiyo ni roho. Kuna watu wengine ambao siku zote yeye hawezi kujiamini, amejaa hofu tu na mashaka. Dagaa, sema dagaa.
Dagaa.
Dagaa hata umweke kwenye ziwa Victoria, dagaa hata kama umweke kwenye bahari ya Hindi miaka 30, dagaa hawezi kuwa sato, wala dagaa hawezi kuwa sangara. Dagaa ataendelea kuwa dagaa. Kuna watu wana hiyo roho ya kutokubadilika kabisa. Yani kuna watu habadiliki hata achukue mkopo benki, asaidiwe na ndugu zake wapi. Mmoja wakamsaidia, wakamfungulia shule, shule ikafa. Huyo jamaa kafunguliwa shule, ndugu akamchangia afungue shule, shule ikakosa wanafunzi, wateja. Akaona sasa, wakamchangia, wakamnunulia mitumbwi, wakamnunulia nyavu aende kuvua ziwani.
Upepo ulikuja ukapiga zile nyavu ukazamisha na mitumbwi. Jamaa akasema sasa nimesalimu amri. Kila msaada haujamsaidia. Yaani unasaidiwa hata kama ndugu yako ni Rais Trump wa Marekani, hata kama akusaidie namna gani, haiwezekani. Kwa sababu tatizo si fedha, tatizo ni wewe. Kuna watu wengine wanafikiri tatizo ni pesa. Tatizo si pesa. Ukifunguliwa wewe hata shilingi 10,000 inakutosha.
Amen.
Ukishafunguliwa wewe mtaji wa shilingi 100,000 unakutosha. Tatizo sio fedha, tatizo ni mikono yako. Unaniangalia kwa njia ya TV, piga simu mara moja, changamka, changamkia msaada kwa sababu unahitaji msaada. Sikiliza, elimu ulionayo ukipata upako maisha yako yana change. Elimu ulionayo ukiongezea upako, nakwambia utakuwa mtu wa ajabu. Bidii ulionayo, akili ulionayo, tukikufanyia na maombi, maisha yako yatachange. Haleluya.
Amen.
Sura yako ilivyo nzuri dada, ukiongeza na upako, mbona dunia itakufahamu? Sema amina.
Amina.
Hata watu wengine hawaelewi, huwa wanasema chochote ulichonacho kizuri ongeza na upako. Kumbuka mara zote wanawaambia kila unapotoa sadaka yako unaenda kwenye kiwango kingine. Silaha ya kuvunja roho za umaskini ni sadaka. Unapotoa sadaka kwa ajili ya kufanikisha jambo zuri, kumbuka unapata baraka. Unaweza ukatoa sadaka yako kwenye namba ya sadaka 0768 321 321, 0768 321 321, 0768 321 321. Toa sadaka, mwambie Mungu natoa sadaka hii ili nimalizie mwaka huu vizuri. Kumbuka sadaka ni ulinzi. Kuna watu wengi hawaelewi, ili ulinde nafasi yako, cheo chako kazini, lazima ujue kutoa sadaka. Sadaka itakulindia nafasi yako. Kila unapotoa sadaka, nafasi yako inabakia salama. Nafasi yako inabakia salama.
Amen.
Kila unapotoa sadaka, nafasi yako inabakia salama. Alafu kumbuka, wanasema sadaka, kila unapotoa sadaka unaenda kwenye level mpya. Hakuna kitu kinachompa mtu nafasi kubwa katika ulimwengu wa roho na mwili kama sadaka. Angalia, tunasema watu wakubwa wanatoa sadaka kubwa. Watu wakubwa wanatoa sadaka kubwa. Katika ulimwengu wa giza, unapotaka utajiri mkubwa, lazima uongeze na makafara makubwa. Unanielewa? Haya ni mambo ya giza giza sasa. Lakini katika nuru, Mungu alimbariki Ibrahimu. Ibrahimu katika Mwanzo wa sura ya 15, sura ya 15 Mwanzo, Ibrahimu alifanyaje? Aliwakaribisha malaika. Sema amina.
Amina.
Mwanzo sura ya 15 Ibrahimu aliwakaribisha malaika. Sura ya 18 Ibrahimu akaribisha malaika. Lakini kitabu cha Mwanzo sura ile ya 22 Mungu alimwambia Ibrahimu, sasa hapa si kulisha malaika tena, hapa ni kumtoa mwanao. Angalia, Ibrahimu alianza kulisha malaika, alafu Mungu akamwambia sasa mtoe mwanao. Ni kiwango baada ya kiwango. Kwa unapotaka uende kwenye kiwango kingine, lazima ujifunze kutoa sadaka za aina fulani. Hebu chukua sadaka yako sasa moja kwa moja. Unaweza ukatoa sadaka kwa ajili ya kupeleka kazi ya Mungu, kulipia vipindi vya television. Kumbuka, unapotoa sadaka yako, watu wakabarikiwa, wakafunguliwa, Mungu lazima akubariki wewe uliyesababisha.
Amen.
Namba ya sadaka ni 0768 321 321. Haleluya.
Amina.
Toa sadaka yako kwa upendo, toa sadaka yako kwa imani, na Mungu atakubariki na utashangaa maisha yako yatabaki jinsi yalivyokuwa. Haleluya.